Museveni, wewe ni matako. Songa mbele. Wewe ni matako. Sijawahi ona mtu matako kama Museveni dunia mzima. Museveni, wewe ni matako. Wewe ni matako na wewe ni matako na wewe ni matako na wewe ni matako.
Yeah, so guys, kuna comedian fulani kutoka Uganda anajulikana kama Kaguta Museveni. Kaguta Yoweri Museveni. Now, huu comedian anasema kwamba unasikia venye amemuita. Now, unajua nowadays watu wanatumia Kenya kufuata upepo, like wanatumia Kenya ku clout chase, unaona? So ni kama Kaguta Yoweri Museveni, huu comedian ameamua ku clout chase na Kenya, because tell me why Museveni anasema kitu kama hii.
Why don't you see how to unite? Because Uganda, even if you wanted to build a navy, how can you build it? We don't have access to the sea. The political organization in Africa is so irrational. Some of the countries have no access to the sea for economic purposes, but also for defense purposes. You are stuck. How do I export my products? That's why we have got endless discussion with Kenya, then this one, this one stops, then another one comes, then the railway, the pipeline, the what, we discuss. But that ocean belongs to me. Because where is my ocean? I am entitled to that ocean. In future, we are going to have wars. In the future, we are going to have wars. How can you say that you are in a block of...
Museveni anasema vizuri sana Indian Ocean inafaa kukua yake, si hata inafaa kukua ya Waganda. Anasema it is mine, eh? It is mine, na kutakuwa na vita in the near future. Unaona, na si mara ya kwanza Museveni kusema hivyo, so stick to the channel kupeleke na mtaratara. Yeah, so guys, si mara ya kwanza Kaguta Museveni clout chase na Wakenya, unaona. So kuna wakati yenyewe bado Museveni mtoto wake alisema ati kuna General Muhoozi. Now General Muhoozi ni kijana wa Kaguta Yoweri Museveni ambaye anajiita president wa Tanzania. Okay, huyu msee amerule Tanzania, not Tanzania, Uganda. Huyu msee amerule Uganda for almost 40 something years. Sawa sawa, huyu ni msee ako 80 something years. Tuseme ako 82. Sawa sawa. Na bado huyu jamaa amesema ni aje anataka kuvie for his last chance ama time. Sawa sawa. Akivie for the last hii mara ya mwisho anaweza hope. So alikuwa anaomba Waganda waende wampigie kura kwa wingi, like wajitokeze waende wa support stupidity ambayo ako nayo.
This is the last time I'm vying for president in Uganda. I will never vie again after 2026. So I urge all Ugandans to come out in large numbers and vote for me for the very last time. I have few projects that I want to finish.
You tell me why we umekaa kwenye umekaa, alafu unaamka hivi asubuhi unajiambia ati Indian Ocean ni yako. In fact, unajua kitu yenye Kenya inashare na Tanzania na Uganda, kitu yenye Kenya inashare na Uganda ni Lake Victoria. Now kuna lake ambayo iko katikati ya Kenya, Tanzania na Uganda. So hiyo ndio tuna share at least na Kaguta Museveni, huyu comedian. So ama maybe akiwa kwa hiyo interview alisahau, badala aseme Victoria akasema Indian Ocean. Na hiyo Indian Ocean bado ni kama wanataka kuichukua. So Kaguta Museveni kijana yake siku moja bado alisimama akasema ni aje, alitweet hapo hivyo X akasema ni aje, it will only take him 8 hours to occupy Nairobi. Sawa sawa, like umse na kijana yake, okay, President Kaguta Museveni ni president, alafu general, alafu commander ni kijana yake. So yeye alitweet hapo X akasema ni aje, it will only take him 8 hours kuinvent Nairobi. Sawa sawa, kuoccupy Nairobi itam take only 8 hours. So hiyo kitu ikaleta tumbo joto hapa hivi online mbaya sana. Wakenya wakawa wamereact na hiyo kitu, ni aje, mbona kitu fulani inafanyika na Ruto tu kwa hapo umenyamaza, unaona. But ikaendaenda hivi, Kaguta Museveni akakuja akasema ni aje, ali apologize, I want to apologize to Kenyans for what my son did, ama kitu yenye alifanya ama yenye alisema.
So ikakuwa ni hivyo. The next time bado kuna wakati yenye Kaguta Museveni, hiyo wakati yenye watu walikuwa wanaundiwa nini? Walikuwa wanaundiwa hiyo wakati yenye Kasongo alikuwa Kasongo ya ukweli ambayo unawekewa kwa unapata unakutana hivi, unaamka hivi asubuhi unakutana na picha ya Kasongo kwa kaburi, sawa sawa. Ile wakati yenye AI sasa ndio ilikuwa introduced Kenya, ilikuwa inatumika vizuri sana. So hiyo wakati walikuwa unapata unaamka hivi asubuhi unapata sura ya Kasongo imewekwa kwa jeneza, sawa sawa. Kaguta Museveni akasema kama okay, hiyo ujinga inafanyika tu Kenya, mimi mkiweza nifanyia hiyo ujinga, tafadhali nyinyi wa Kenya, mtu anakufa hiyo hiyo siku, na hata sikuchukii nikuweke ndani, unakufa hiyo siku. So unajua Wakenya ni wase Mkenya si mtu mwenye utaongea, si mse mwenye unaweza mdea na uende hivyo. Okay, Wakenya ni wase wa daring, sawa sawa. Ni mse mwenye utamwambia hebu jaribu kufanya ujione, na atafanya ajione, kwa sababu umesema fanya na ujione, na ukisema fanya usifanye usifanye usijione, sawa, si ni venye umesema. So Wakenya wako hivyo. Baada ya Kaguta kusema hivyo, Wakenya waliamua nao, unajua ni aje mzee, uta rest in peace. Aliundiwa casket vizuri sana, wakamwekea hapo hivyo na wakamwambia rue mbinguni makao tayari, tafadhali Mr. President, sawa sawa.
Mbinguni makao tayari. Tayari, tayari, mbinguni makao tayari, tayari kwa waliookolewa.
Yeah. Mbinguni makao tayari, mbinguni makao tayari. So I think Kaguta Museveni anajaribu ku clout chase bado na Wakenya because Kenya ikosangi kwa ndio, kwani kuna mtu unaweza taja Kenya ukose kutrend, yeah? Yeah, huwezi taja Kenya kwa mdomo wako ukose kutrend. So Uganda watakuwa na election, I think itakuwa a March ama okay, sasa wako kwa campaigns, unaona? Na mtu mwenye anafaa kucompete naye ni Bobi Wine. So Bobi Wine ni msee mwenye ako na umati kubwa sana Uganda. So ni msee mwenye anapatia Museveni stiff competition, like ile competition yenye ni deadly. Sawa? So jamaa amesema hii ni last time yake, hii ni last chance yake. So Wakenya wa Tanzania wajitokeze, wa Uganda wajitokeze wampatie kura kwa sababu yeye anataka. Alafu imagine wewe unataka wakupatie kura na unakuja kuongea kitu kama hii. In fact huyu msee anafaa kuangaliwa akili, si ndio? President Kaguta Museveni anafaa kuangaliwa akili. Huwezi amka tu siku moja na uanze kusema unaanza kuclaim nini? Unaanza kuclaim Indian Ocean. In fact alisema it is mine, yeah?
But that ocean belongs to me. Because where is my ocean? I am entitled to that ocean. In future we are going to have wars.
Kaguta Museveni is claiming Indian Ocean to be his. Unaona, si ati hata alisema ati ni ya Waganda, alisema ni yake. Ni yake. So Wakenya walikuwa wanasema hivi, tafadhali Mr. President, mzee, Kama unaona hii kitu ni yako, hata sisi tuna agree by the way ni yako, kuja chukua, kuja vizuri toshe kwa wallet, beba, enda nayo Uganda. Sawa? Hatuna shida. Kama tu utakuja uitoe hapo uipeleke kwenye unaweza ni sawa. In fact, Uganda na Kenya hatushei kitu yoyote isipokuwa tu okay, Uganda is a landlocked country. Iko huko kati, iko huko. Iko huko. Yaani wananusianga tu, hata wanusiangi harufu ya Indian Ocean, unaona? Wanusiangi. Watu wenye tunashare nao Indian Ocean ni Tanzania. In fact, Tanzania kama ndio wangeweza kuwa na hiyo akili waseme sasa tunataka kuchukua hii ni yetu mpaka huko, ama Somalia ndio hapo ndio at least ungefikiria. Lakini sasa wewe niambie, huyu comedian anaanza kusema ati sasa okay, Kaguta Museveni anataka kuinvest kwa military. Sawa sawa. Now Kaguta Museveni hana navy. Navy ni idara ya polisi ambayo inashughulika kwa maji. Sawa sawa. Kwa maji sana sana. So ni kama anataka okay, ni kama anataka kukuwa na navy lakini hana mahali kwenye watakuwa. Ndio maana anasema Indian Ocean ni yake. Mbona asiende achukue Indian? Unajua Indian Ocean imeanza na huko juu. Si ndio? Si achukue Indian Ocean, akate Indian Ocean kuanzia Somalia, ama anaweza kata kuanzia nini? Ya wapi? Ya Tanzania.
Indian Ocean imejaa na huko. Mbona anauliza like Museveni ni kama, okay, ni kama mzee sijui, lakini ni kama anatafuta kitu. Ni kama lazima Museveni kuna venye anafikiria. Ama tu anajaribu kucheza na mind game, isikuwe watu wanafocus sana na campaign. Oh, unajua kutakuwa na election Uganda, si ndio? I think okay, venye mimi nafikiria maybe Museveni ameamua tu kucheza na akili ya Wakenya juu anajua akisema kitu kama hiyo obviously Wakenya watachangamka online, wamchangamkie, wasahau maneno ya campaigns ambazo zinafanyika huko na mambo na elections, kwa sababu kuna wakati yenye kura ilikuwa ipigwe Uganda, Wakenya wakaenda ikakuwa hiyo kura ilikuwa na uharibifu. So ni kama ameona akitaka kuondoa akili ya campaigns kwa Wakenya, alete story kama hiyo. Unaona? Yeah, alete story kama hiyo ndio Wakenya wasikuwa na focus na vitu ya campaign, au wakumbuke tu nini? Wakumbuke Museveni anataka kuchukua Indian Ocean yetu. But ni sawa, Museveni kuja Indian Ocean, chukua weka kwako. Mzee, unaona? Wachana na hizi comedy, hizi comedy, comedy, comedy. Eh? Wachana na hizi comedy. Tafadhali Kaguta Museveni. Unaweza toka aje kwenye unatoka ukuje kuchukua Indian Ocean by the way? Kutoka Uganda mpaka Indian Ocean unapita country mzima. Okay. Babu, kuna MP anaitwa Babu, anakuanga MP wa Embakasi South, yeah? MP wa Embakasi South Babu Owino alitweet akasema ni aje kama Kaguta Museveni anataka Indian Ocean ama anataka access to the Indian Ocean, akubali Kenya ichukue, government ya Kenya ichukue Uganda, sawa sawa, yani Uganda ikue iko ndani ya Kenya, Uganda ikue kijiji, sawa sawa. Uganda ikue sasa ni kama town, tutakuwa tunaenda kutembea huko. Ndio hiyo sasa ndio itafanya Waganda pia watakuwa na freedom ya access Indian Ocean, kwa sababu watakuwa sasa wako under the government of Kenya. Hivyo tu ndio Waganda wanaweza access our Indian Ocean. In fact ni yetu. Sawa, Kaguta Museveni. Yeah, hiyo ndio nilikuwa nayo leo. Make sure umesubscribe kwa channel, make sure umelike at least to support yani, si ndio? Adios, nyinyi wase wa power, nyinyi wase wa nguvu. Comment hapo niambie Museveni anafikiria aje, kama ako sawa, kama ni comedy ama ni clout chasing. Yes, huyu msee ana clout chase na kitu serious, si ndio? Adios.